Assalamu alaikum my beautiful people, mambo vipi? Mko poa? Kwa majina naitwa Rahma Nawiry na karibuni kwa my YouTube channel. So, kuna maswali mingi mmekuwa mkiniuliza kwa mitandao TikTok, Rahma, tueleze about ABCD. Leo nimekuja kujibu maswali na kuambia story about my pregnancy journey na my delivery story. Yeah, mmekuwa mkiniuliza on my TikTok, nashinda nikiwaambia ngojeni, nita drop on my YouTube channel ndo hii story. So question number 1, how did I find out niko na mimba? Nilijua vipi kwamba niko na ujauzito? I was very very unwell. Nilikuwa mgonjwa mgonjwa sana. Yaani kutoka nizaliwe. Kutoka nizaliwe sijawahi sikia uchungu yenye nilisikia hiyo siku. Ilikuwa last year. Sikuwa naelewa nasikia nini. It was hiyo labor si uchungu. Hiyo uchungu nilikuwa nasikia ilikuwa beyond and above. Sikuwa na understand nini inanihappenia. Nilikuwa na scream like the pain was coming. Ni kama ilikuwa ina happen somehow like contractions, si contractions, nilikuwa si understand ni nini inanihappenia. My tummy inajifinya. So much was happening at that time. Na sikuwa najua ni nini inanihappenia. Na mimi ni muoga kwenda hospitali. So ukiona nimekaa chini nikasema, oh, let me go to the hospital, jua nimelemewa, nimelemewa kabisa. So that day ilikuwa ile time ya COVID, kuna curfew. So nikaanza kusikia uchungu around 10 a.m. in the morning. Alafu hiyo uchungu ni ya kupiga nduru, it was insane. So nikakuwa na scream after like 10 seconds inaenda, then inakuja, inanipatia tu breathing space kidogo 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 sana, then inakuja. Something that ilikuwa imenihappenia like 3 years back. Yeah, nikajaribu nikapatiwa vitu moto kukunywa, nothing helped. I slept like that in so much pain. Hivyo hivyo okay, sikupata usingizi, nilikuwa najipatia dawa. Okay, I know it's not allowed, it is not okay to give yourself medication, but that is what I did. Because now kuna curfew, niko like, okay, fine, you know what, tutaenda hosi kesho yake. Ikifika kesho yake, tulikuwa na mahali tunafaa kwenda kama familia. So again niko like, naweza vumilia. Mimi ni yule mtu nitavumilia, nitauma meno. But ilikuwa uchungu sana. So now with the pain that I was experiencing, ni ile ukipita kwa potholes unasikia ikizidi. However, it was not as bad as, haikuwa mbaya kama vile ilikuwa the previous day. The previous day it was so excruciating, yani ilikuwa hatari, hatari fire. So tukaenda huko kwenye tulikuwa tunaenda, niko na dhiki, siwezi kutembea, siwezi kukaa, like, but you know we had to go. On our way back, my mother-in-law akaona kwamba sisikii vizuri, so akakuwa like, you know what, leo hamtalala hivi. Kama mlilala hivyo jana, leo hamlali hivyo. How about mwende hosi? You just go to a doctor, akupime, akuambie ni nini shida, si ndio? He, mimi nikasema hapana, naona niko sawa, nitavumilia. Tukafika kwa nyumba, kukula huwezi because you're in pain. After an hour or two nikaambia bwanangu, mfalme, this is the time unanipeleka hospitali. Tukaenda hosi. So by the time tunafika hosi, juu nimevumilia pain for the longest time, nikifika hosi ni nduru nduru, like sikuwa naweza kutembea, ni kupiga kelele. So the number one thing the doctors walifikiria, walikuwa nafikiria maybe ni ectopic pregnancy. But in my head I'm like, excuse me, wacha na hata story ya pregnancy, I am not pregnant. Sawa? Mi nashindwa ni nini, wameni inject and everything. They were like, you know what, we need to do you a test, tuone urine sample yako tupatie tupime. Naambia bwanangu, what is wrong with these people? Mbona wanataka kukula pesa zetu hawa watu? He, hospitali na kukula pesa za watu. Akaniambia, let's just do this, weenda tu uwapatie sample, kama si wewe unajua hauko pregnant, hauko pregnant, you just go do it. Nikaenda nikawapatia, si tuna chill. Me in my head, nimekaa, yani tuseme kama nimekaa nimeweka mguu juu ya meza, lakini niko hospitali. What? Aya, tukafanya, but sasa unajua alikuwa ashanidunga shindano, now I can sit and talk kiasi because pain imeshuka. Aya, daktari akatuita round 2 after results imetoka. Hey, Have you ever met a Somali doctor? Hajui kubreak news. This is how he said it. "You're pregnant." Mi nikamwambia, "By the way, siwezi kuwa pregnant because my periods are due on Monday." It was on a Friday. So ni Saturday, Sunday na ngoja Monday wageni wanakam. Akaniambia, "Hapana, there is no way you can say ati Monday ndio siku yako, you're pregnant." Nikamwambia, "I am not." Kwanza hivyo, I am not. Ilikuwa inakaa ni kama tuna argue. But yeah, akaniambia niko pregnant, nikasikia kama nataka kufaint. Okay, nilisikia tu sijui ni faint, sijui ni okay, kucheka ikukuwa anywhere close to that because ilikuwa ni kama shock. I think hakuwa anajua kubreak your news. So na plus ile pain nilikuwa na feel, alikuwa like, "You know what, you just go do a scan, you see the pregnancy for yourself, and we also see the level of, as in how bad the ulcer is." Si tukaenda tukafanya scan. Mi naona kama daktari amekosea, kama ambaye labda amechukua test ya mtu mwingine akaniletea. So tukaenda tukafanya scan and ooh, I saw my baby there just 2 weeks in. Wiki ngapi hizi? 2. Nikaona mtoto wangu hapo ndani ana chill chill. Ehe, nikaona that my ulcer is really bad. They did so many tests, ikakuwa kwamba ni H. pylori. Na singeweza kukuwa on medication ya H. pylori because I was pregnant, so nikapatiwa tu some medications here and there ya kunisaidia. So that is how I found out I was pregnant. Yay! Are you happy? So yeah, tukakuwa na kaka Mkunji. I was like, "You know what, babe? I just feel like I want this news to be to mi na wewe ndo tunajua hii story." So unakumbuka nimetoka nyumbani, mi ni mgonjwa. Yes. How do you tell people that we were not, mimi kujizungumzia mimi sikuwa ready kushare hiyo news that I was expectant na watu kwa sababu ilikuwa mapema sana. Yeah. So nikamwambia hii story inabakia between me na wewe. Alafu nikaenda home kwetu and then I saw my sis. I don't know what happened. When I saw my sister, I was like, "You know what, I'm pregnant." And she was very happy, jumping up and down. Niko like, "Oh my God." Yeah. Okay, for some reasons I don't understand. Sijui kama kuna mtu mwenye anaweza elewa vile mimi nasikia. This was my second baby. I'm telling you about my second baby. Unajua aibu, unajua haya, unajua sielewi kwa nini nilikuwa nasikia aibu. Yaani niko na mimba wiki 2, kwa akili yangu naona ni kama ni miezi 7. Like everyone is seeing my tummy. Like, guy, am I showing? The number one question nilikuwa nauliza almost every other day ni, am I showing? Mtu akiniona ataona kama niko pregnant. Haya. Usisahau nilikuwa na contract nafanya na Njoro wa Uba. Did I go there? Did I tell you that? Nilikuwa on contract with Njoro wa Uba. This thing, it was a surprise pregnancy. Like in my mind and how we had planned, mi na mfalme wangu ni kwamba that 2022 was just for us. 2023 then hii mwaka ndio, tungepata kujipanga, tutafute mtoto wa pili, lakini Mungu akatupangia vyema zaidi, the earlier the better. So nilikuwa nafanya Njoro wa Uba, right? So najiuliza, naanzaje kuambia producer kwamba niko na mimba? Naanzaje? There was another show also nilikuwa nimepata, tumediscuss everything, contract signed, it's now airing Mpakani. How am I, niko na producers wawili, naanzaje kuwaeleza kwamba nimesha sign contract, now I'm pregnant? So all those things zilikuwa zinanisumbua sana, vitu vya dunia ndio vilikuwa vinanisumbua, like watu wataniona vipi? Yani nimekimbia kupata, alafu unajua this thing yenye watu wanaongeaga like, oh, patia mtoto wako time, umlee, umjue. So niko like, guy, so people are going to talk about me. Unajua watu. Hakuna sele nilijita Kamkunji nikajiuliza, okay fine, Nawiry, what are your feelings at the moment? Sawa. Haya. So no one knew about the pregnancy isipokuwa dadangu na mamangu. And my mom had, because of, you know, my sister, my mom was there, nikiambia sistangu. So yeah, hakuna mtu alijua, ni mimi na mfalme wangu na the two people there. More than that, hakuna.
So ikacheza hivyo chini. Now, do you know how hard and difficult wajua kupanda mlima on the face, like kupanda mlima hivi? That is how my pregnancy zinakuaga ngumu ngumu sana. And before nisonge mbele, I just nataka nishukuru Mungu, nasema alhamdulillah. Number one ni kwamba nilikuwa naenda hospitali mara nyingi, naambiwa kwamba I am infertile. So the fact that I had my first baby and I had my second baby, hata kama pregnancy zangu ni ngumu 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 sana, kujifungua yangu ni ngumu ngumu sana, Mungu amenipa watoto, that is everything. All I can say is alhamdulillah, namshukuru Mungu sana sana sana, na namshukuru mfalme wangu hakusikiza like madaktari wakisema kwamba I'm infertile na aka lose hope na mimi. Like, to be honest, we never even tried. Like, it just happened. Like, Allah blessed us, you see. And mimi kwa roho yangu nilikuwa nishajua kwamba like siwezi kupata mtoto. Nilikuwa nishazungumza na mfalme wangu kwamba, you know what, because mi siwezi kupata mtoto, is it something that you can consider we maybe adopt a child, tulee mtoto ambaye si wetu, because mi napenda watoto. Yeah, and napenda watoto. We can also maybe open an orphanage, tukuwe na orphanage, nikuwe nalea watoto ambao si wangu, but at the end of the day nitakuwa tunawalea. So hivyo na mimi nilikuwa najua life yangu itakuwa, sikuwa nimekaa even one day nikajiambia ati oh my God, nitakuwa pregnant. No, but the idea of pregnancy in my head was just, nilikuwa napenda kuona, nilikuwa na visualize a million and one times nikiwa na mimba, nitavaa vipi, nitaslay, all those things, they were in my head. I had so much expectations, lakini nilikuwa najiambia hizi expectations nakuwa nazo na sina uwezo, but uwezo inatoka kwa nani? Uwezo inatoka kwa Mungu. And you know, when God blessed me, I realized with my first baby that we, mimba yangu ni ngori, like it's really really bad. Sawa. With my second baby, hata the reason as to why I was really really pushing for 2023 sijui ndo nibebe mimba, it's because naogopa. Najua kubeba mimba kwangu ni ngumu. Najua kubeba mimba kwangu, the number of times I stay in the hospital ni nyingi kuliko the number of times nakaa kwa nyumba. The number of times I'm staying at my mom's ni nyingi kuliko zile nakaa kwa nyumba. So nikifikiria, we, najiambia wa wa wa, not today, not tomorrow, yeah. Lakini ya Mungu ni nani? So I got pregnant and it was really hard. It was harder than I thought. Lakini the number one thing I remember, nakumbuka nikiomba sana, nilikuwa namwambia Mungu, ukinipa ujauzito, nipe ujauzito kama ya wale wanadada ambao ushaikutana na mtu akakwambia, hey, mi imagine nilijua niko pregnant nikiwa 6 months, nikiwa 7 months, oh, nikiwa 5 months, nilikuwa nataka hiyo ndio ikuwe my story. So I used to pray and ask God, naambia ya Allah, nijalie nikipata mimba, nijulie later, like nikule sawa, nikuwe na cravings like other women venye wanakwaga like, oh, mi nataka maembe mbichi, mi nataka sijui nini. I really really wanted that. My pregnancies are not like that. I don't have those things yenye tunaonanga kwa movie ati babe nikimbilia ice cream, babe. No, mine is just, there is no in between. Tunaenda hosi, there is no tunaenda hospitali, tumetoka hospitali niko home, I am not eating, napewa nini na IVs, just to boost me because you can't stay without eating. Vomiting is my portion. I vomit till the day I deliver. I vomit and vomit and vomit. Unaona vile other people pregnancies zao, mtu ana glow, mtu ananona, mtu ana... One thing with me is I nashuka, napungua, napungua, napungua sana tena na sana. Yeah. So with my second baby, it was hard. Why? Why am I saying it was hard? It started very, like, issues zilianza mapema zaidi, mapema, mapema zaidi. As much as unaweza sema, oh, nimepitia the first pregnancy, there are some things here and there I knew. Me, I was very happy because with my first baby, my labor transition ilikuwa inaendana na kila kitu daktari anasema na kila kitu nasoma kwa baby center. Like everything was just aligning to, oh, hii ndio ita happen, hii ndio ita happen, that is what happened.
With my first one, yeah. On the other hand, with my second one, so nilikuwa like, ah, nilikuwa informed wa, lakini nakwambia vile unajipata kwa Google, okay, Google, okay, what happens in week 3? Ulikuwa na Google hivyo ukiwa na baby number 1, but you will still do it with baby number 2. How? I don't know. Okay, what happens in week 4? You're like, okay, fine, sinajua week 4 inafaa kuwa hivi. What happens in week 8? Okay, how about week 10? Saa zingine unajipata unasoma mpaka ahead so that ukwe informed, lakini ikifika hiyo wiki tena, you're back again in different websites trying to read and read and read. Yeah. So with my miracle baby, it was really hard. Nikiwa 4 months, yeah, 20 weeks, yeah. Nikiwa 4 months, I used to feel something like I never used to understand it. Me, I could feel my baby. I could feel like I want to deliver my baby, and I never understood. So nikitembea, tuseme nikitembea distance ya tuseme like 3 minutes walk, I start feeling like there's something down there, like the baby wants to come out. So there is this day I was walking with my brother, hata sikuwa nimetembea sana. Hey, nikamwambia hebu simama, mi nasikia kitu. Nasikia kitu like unajua obviously ata panic. Akaniambia, nikamwambia nasikia kwanza kitu ilikuwa imenipeleka kwake ni njaa. So I didn't find kitu naweza kukula kwake, ikakuwa natafuta mahali ya kwenda kukula. So when we got to that specific point, I had to stand and stand and stand, but I can still feel like in your head, you know it's the head. Yeah, because the nini ingine inaweza kuwa nini ingine. Tukasimama and then nikitembea polepole, nikatembea polepole until, yeah, nikafika mahali nilikuwa nataka, nikapata kitu yenye nikakula. Lakini nikitembea, everyone like that is why I'm telling you my pregnancy is just weird, and everyone would be like, oh my God, Mungu atakusaidia, utasikia vizuri. It's that type of a pregnancy. It feels like you're on the verge of like uko karibu kufa ama mguu, sielewi, but that is how it is. So that very same day, si nimeenda nikakula, nikirudi nimelemewa, nimelemewa. I'm feeling like I can't breathe. Sick, nasikia vibaya, nasikia vibaya. So mambo ni nini? My mother-in-law akaambia mfalme, I feel like mkienda mwendeni hospitali. Hospitali yangu ilikuwa on my way to where I used to live. So akasema twende hosi. Tukifika, my hubby was like, you know what, do you feel like we should go to the hospital? Nikamwambia nasikia kama nimetulia, let's just go home tupumzike, ikizidi then we can go to hosi. Ndugu yangu, tukafika nyumbani kweli. Tukafika home, nikapanda kwa kitanda. We, nikikwambia 2 minutes ilikuwa mingi, tulikuwa nje ya mlango. Haya, tena anishikilie, nikushikiliwa, nikushikiliwa friend, anishikilie moja kwa moja, kutembea huwezi, walking is a problem, yeah. So anatembea kwa kudona, anatembea kwa kudona. Tukafika kwa gari, akanifikisha hospitali. Tukifika hospitali ni saa 8 usiku, yeah. Tukafika hosi tu. Uzuri ya hosi ilikuwa poa poa sana. Oh my goodness, it was such a good hospital. Wakaniangalia. Did I tell you nakuanga na anxiety nikifika hosi? Ho, panic attack kama yote. Nikifika hosi me I can't breathe, I get sicker, all those things. Kama nimekaa kwa bench, nguvu inaniisha mpaka nalala. Ni vile I can't even breathe. Inakuja, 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 nakuwa na anxiety. So mi hata sikuwa najua what is happening to me. Mi nashindwa, guy, mi nachukia hospitali. Why do I get this when naekewa hosi? Nikifika hosi, nikiekewa ile drip, I feel like pulling it and running. So that day nikapata tu daktari akanisaidia. So the next time day nikabukiwa appointment. I started seeing my gyna. So that gyna, she is amazing. Yeye ndo ali realize, akaniambia, sikiza nikwambia, I can see you have anxiety, na akani walk through it, and I really really thank God. Nowadays what I do is I breathe in, breathe out. As much as I sipendi hospitali, naweza kutulia hata kwa queue, yeah, ningoje turn yangu ifikiwe. But before that nilikuwa siwezi. Not that it may get better, it may get better. During my pregnancy bado ilikuwa mbaya. Nikifika mi narukishwa line, naingizwa huko kwingine. Like I would never queue when I was pregnant. Hakuna pregnancy yangu na queue ingi. Na, mi ni wale patients wanaingizangwa kama wameenda kuona daktari, like hata watu kwa queue wako like, "Ah, okay, it's okay, it's fine, it's okay," because I am dying. I have to be injected, nipate medication ndo niweze ku survive. So nikakuwa naona huyo gyna and then sema traces of pre, nikaonekana, okay, nikakuwa niko okay. Kama umekuwa pregnant, unajua ukionekana uko na protein kwa urine, what that means. So preeclampsia, yeah. And then niko na shida na pressure. Talk about it. Nikijam, okay, mi sikuwa najua hata kwanza niko na pressure. Ilikuwa tu saa zingine, you know when you're pregnant you fight about everything, kila kitu inakukasirisha. Saa zingine nimekula food hivi, nasikia food ni mbaya, naanza kulia, naanza kujam, like, why is this food not yummy? Mbona si enjoy? Why was I enjoying this food weeks ago? Mbona si enjoy saizi? Kumbe the more una rant, the more pressure inafanya nini? Inapanda. Haya, you cannot even have like a small kidogo argument with your mfalme juu kawaida as human beings mutakwaruzana. So imagine uko pregnant na uko na shida ya pressure. What do you do? What do you do? Na sahii unaona ni kama unataka umkule, you want to eat him alive and you cannot because ndo hiyo pressure inakulimit. Unasikia nimefura, nasikia the baby is pushing, like I feel like the need to push the baby and it's very very early. Kwa nikisoma niko like, oh my God, naogopa vitu vingi. On my first trimester I was really really praying for like nifike my second trimester. Nilikuwa naomba Mungu sana, naogopa sana miscarriage. I was really praying, praying so hard. Haya, nikafika my second trimester niki hope that kidogo nitapata half one. No, it is just not getting better. It is not getting better. I'm getting sicker by the day, sicker and sicker. Haya, nimekuwa mgonjwa, nimeenda hospitali. Kwa nini nawakimbiza hivi? Nawakimbiza mbio. So back to my work. Si nilikuwa nimeambiwa niko na mimba na niko Njoro wa Uba na niko mpakani. So with Njoro wa Uba, my producer, I've worked with her for years. Namjua nje ndani, like I know what type of a lady she is. Like she is the most, like unajua, wajua mtu mwenye hata sijui nisiseme understanding. Hey, sijui hata niseme nini. Yaani Mungu amempa roho ya kipekee, ni anaelewa kupitiliza, anapenda kupitiliza, yeah? So naogopa kumwambia niko na mimba. I am vomiting left, right and center on set. Si nimewambia pregnancy yangu haingojagi nifike washroom. Natembea na bucket. In my house I walk with the bucket every corner. I have a bucket. Even my son knows, like, oh mommy, I'm going to rush and bring you the bucket. He knows it. So now niko job. Niko job na vomit. Sawa? And every day in the morning when I go to work I'm crying because nalia kwa sababu naogopa aibu. Wakiniona je niko pregnant and then people start talking about me. So I was so focused on what people are going to say about me. So nimeshoot Njoro and then Pieces of Us ikakuwa inarudi. Mi nikaambia tu producer, to be honest with you, I am pregnant. Uzuri nikaweka kwa episodes 2 tu. Lakini nikikwambia hizo episodes 2 nilikuwa na shoot vipi? Mungu, hata walinipatia time, nilishoot I think 2 days before they wrap, before wamalize kushoot. Kwa sababu the entire time they were filming nilikuwa sisikii vizuri. Sasa ikakuwa imebaki hizo siku 2, ikakuwa sina budi ila kuenda. And nikifilm mfalme wangu alikuwa ananingoja cause I could not, like hangeamini ningekaa mahali peke yangu. So with Njoro ilikuwa the early, like nikianza tu mwanzoni ndo nilikuwa na film Njoro na tulikuwa tuna travel tunaenda Mombasa. Mpaka hapo upo. We are traveling tunaenda Mombasa. Sawa. Before to travel tunaenda Mombasa na Njoro wa Uba, nafaa kufilm Mpakani, which is somewhere mbali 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 tu. Mahali like ni mpaka ni travel na the set and the crew to that area, we'll film for whatever days tuna film ndo nirudi. Sawa? Sijaeleza mtu yeyote kwenye set that I'm pregnant. Why? Because I am ashamed. Sawa?
Niko embarrassed, najiuliza maswali mingi sana. So nimeenda kwa hii set, lazima upimwe COVID nini nini, sio time ya COVID. Then I'm like, these people, you see, kama umewatch Mpakani, you know what I'm talking about. Like, hiyo set, I feel like they knew everything about me even before I went there. So nikaenda, niko na mimba changa, mimba changa, sawa? Nikikwambia ni mimba changa, amini. Pale huko kuchagua chakula si kwako. Like hii haijakufurahisha ukasema uta order take out. No, there is nothing like take out. It's what is there you eat. If you cannot, jipange. And the fact that maybe hauja communicate, sija communicate, so I am not getting any better treatment. So nikakaa. Then the fact that with filming, kama siku zako za kama leo hauko kwa schedule, utachill ungoje ile saa uko kwa schedule ndio uingie ufanye kazi yako, sawa? So ikapata zile saa zenye siendi kufilm, some of the crew, some of the cast, sorry, wakaona there is something off with me. Oh, unakuwa mgonjwa kila saa, unatapika, unakaa ndani, daradara.